Hatua zilizochukuliwa na serikali ya awamu ya 5 ni pamoja na kulirudisha eneo hili kuwa ni eneo la umma. Tofauti na ilivyokuwa mwanzoni, ilikuwa kwamba eneo hili lilichukuliwe liwe la mtu mmoja au kwa mtu mmoja, kwa maana ya mtu binafsi. Lakini Rais Magufuli hajarudisha tu kuwa ni eneo la wananchi, akataka eneo hili liboreshwe na liboreshwe liwafae Watanzania wote wawe na haki sawa ya kulitumia likiwa katika mazingira mazuri. Maanake kulifanya kuwa ni eneo zuri zaidi la kupumzika na michezo ya watoto. Na kama unavyofahamu, tunapokuwa na kipindi cha sikukuu, hii ndio eneo pekee ambalo wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam hulitumia kwenye kipindi cha sherehe mbalimbali. Mheshimiwa Rais akaenda mbali zaidi kupitia michoro ya manispaa ya Kinondoni, akawapatia Kinondoni manispaa bilioni 14 kwa ajili ya kuanza kujenga ujenzi mpya wenye sura mpya ya Coco Beach. Masikitiko yangu na lasi wangu ni kwamba mpaka sasa hivi pesa wanazo, bado wanaishi kwenye mfumo wa vikao. Moja ya taarifa moja iliyotushangaza ni kwamba mshauri wa mradi waliyempata ameacha michoro ya awali walioiombea pesa, katengeza michoro mipya yenye zaidi ya bilioni 40, wakati tayari wana bilioni 14 wamepewa, wameshindwa kuzifanyia kazi. Hii ni dalili njema ya kwamba rais wetu anaendelea kuhujumiwa na watu wasiotakia mema na mabadiliko ya kasi alionayo ya kuhakikisha kwamba ukamilifu wa daraja la Coco Beach kwenda Aga Khan unafanana na sura mpya ya beach yetu ya Coco Beach. Sasa tumeamua kuwapa manispaa ya Kinondoni muda usiozidi mwezi mmoja. Tunataka kuona Coco Beach inajengwa. Kama ndani ya mwezi mmoja Coco Beach haijengwi, tutaichukua hiyo fedha, tutairudisha kwa rasi, tutatangaza tenda, tutawatafuta wajenzi wapya. Haiwezekani tukawa na fedha ambayo rais ameshaitoa alafu miradi haiendi. Zamani tatizo ilikuwa ni kupata pesa. Sasa siku hizi rais amebana mafisadi, pesa ipo, watu hawataki kufanya kazi. Alafu tukikutana huko kwenye vikao ni michakato tu. Ni michakato tu, ni michakato tu. Wakati mzee alishasema nyakati za michakato imeshakwisha. Kwa hiyo tunaomba kuwajulisha wananchi wa Kinondoni na mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba ucheleweshwaji wa ujenzi wa Coco Beach ni uzembe wa usimamizi wa manispaa, sio swala la serikali, sio swala la Rais Magufuli. Rais alishatoa pesa, rais amesharudisha eneo hili kwa umma. Ilipaswa sasa hivi tuwe tunaongea ujenzi wa Coco Beach unaendana na ujenzi wa daraja. Sasa angalia daraja mpaka dakika hii, daraja la muda limeshakamilika. Sasa hivi wanaingia kwenye daraja la kudumu. Sisi hapa tunaongeza vibanda tu. Kwa haya ni masikitiko yangu kwa manispaa ya Kinondoni. Najua kuna mradi mwingine wa soko wa ghorofa 2 plus ground floor, manake ziko 3. Na wenyewe tunataka uanze. Kama hili soko na lenyewe halianzi, tunachukua pesa. Kwa lugha nyingine ni kwamba manispaa zote za mkoa wa Dar es Salaam, mnapoomba pesa mkaweka andiko lenu, maana yake pesa inapotolewa ni utekelezaji, sio tena kuanza vikao. Sasa tukicheza nao kashangaa mpaka tunamaliza uchaguzi Coco Beach haijajengwa na hela ziko kwenye akaunti. Kwa hiyo namtaka mkurugenzi manispaa yake pamoja na meya wake wajue ya kwamba wana mwezi mmoja. Kama mwezi mmoja ujenzi wa Coco ufanyiki, sisi tutachukua hatua. Na tukiondoa pesa kwenye manispaa, manake wameshindwa kusimamia majukumu waliopewa na Mheshimiwa Rais. Swali. Nataka tufike hapa tuone mambo yanakwenda, yani naona jisifia yani. Yani unarekodiwa meneja au injinia wa manispaa Kinondoni aelezea hatua za mradi uliofikia. Hiyo fursa mnaiacha vipi? Wewe mzee siku anaongelea choo chenyewe na mpaka rais aongee choo. Changamkeni basi.
Sawa mkuu, tumepokea maelekezo.
Nataka ugomvi tu kila siku.
Tumepokea maelekezo.
Au kweli mzee akipita hapa atajisikiaje? Ya tangu kipindi kile ameongelea habari ya Coco, akipita hapa atajisikiaje?
Sawa.
Ukiona mtu anakukwamisha, siku tuliwapa watu wa National Housing, mkawakataa. Haya, mnahangaika nao, mshauri anakuja na budget isiyoeleweka.
Mkuu, tumepokea maelekezo.
Sisi tunawaambia watu wa TANROADS wajiandae ndani ya mwezi mmoja, kama mfanyi chochote kile tunakabidhi mradi TANROADS.
Yes. Sawa.
Sasa ukikabidhiwa TANROADS mradi, manake wewe umepoteza kazi.
Sasa una watoto, una mke, una ndugu wanakutegemea. Fikiria basi hata hao. Yaani